يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Ihsan an ta'budu Allaha kaannaka tarah, kwenye ibada ni wewe kama Mtume alivyotufundisha, an ta'budu Allaha kaannaka tarah, ni wewe wakati unaposali, wakati unapofunga, unapotoa sadaka yako, ibada yoyote unayoifanya uifanye kaannaka tarah, kana kwamba wamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo utaitekeleza ile ibada kwa khushu'. Imekamilika masharti, imekamilika nguzo, imekamilika adab, imekamilika sunan. Moyo wako upo ndani ya sala, si wewe uko mwili ndani ya sala au msikitini, lakini akili iko kando, hujafanya ihsani. An ta'budu Allaha kaannaka tarah, ni umuabudu Allah kana kwamba wewe wamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni na humuoni hapa duniani, fa innahu yarak, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yukuona, yukutazama ile amali unayoifanya. Ama al-ihsani katika babi al-muamalat, kuna al-ihsani fil walidain, kaifa uhsinu ila walidayya, vipi nitawatendea wema wazazi wangu wawili. Wakadhalika al-ihsani bil yatama, kuwatendea wema mayatimu, bil muhafadhati ala huquqihim, kwa kuhifadhi haki zao. Kadhalika ihsan bil masakin, kwa maskini. Abnau sabil, mpita njia, ni mgeni, talib ilm, mwanafunzi ana haja, ahsin ilaihi, msaidie. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda wale ambao kwamba wenye kutenda wema.
صل وسلم.